Naam, ni siku ambayo tayari tunasubiria wajumbe wapige kura za maoni na ili tupate tujue ni nani atakayesimama kuwakilisha ugombea wa ubunge hapa Kigoma mjini.
Yeah. Mjini.
Ni nini kinaendelea mpaka sasa hivi?
Yeah. Sasa hivi tunakagua kuona yale ambayo tulikubaliana kwenye kikao cha pamoja kama wagombea kama ndio yanatekelezwa hapa. Moja, tulikubaliana sanduku la kupigia kura liwe wazi mbele ya mawakala ili mawakala waone namna ambavyo kura inadumkizwa. Lakini cha pili tulisema mtu anayepiga kura autengewe sehemu yake pembeni, lakini aonekane. Asionekane anampigia kura nani, lakini atengewe sehemu aonekane, kwa sababu tumeshapata taarifa kwamba kuna watu tayari wana kura ambazo zimeshatikiwa. Umeelewa? Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya ni kuhakikisha huyo mtu hiyo kura ambayo imetikiwa hataitoa mfukoni. Kwa hiyo ukiwa unamuona anapiga kura pale pembeni, itakuwa ni rahisi kumwangalia kujua, je, ile ambayo anaipigia kura pale ndo anakuja kuidumkiza au anakuja kudumkiza hiyo ambayo ameitoa mfukoni. That enough. Yeah.
Na nini kimeenda tofauti sasa hivi hapa?
Anaona kama hapa wanasema hichi kituo cha Buzebazeba wanasema mpiga kura ataingia ndani ya chumba kwenye turubali. Umeelewa? Sasa ukiingia kwenye turubali inakuwa ni rahisi kutoa ile kura ambayo anayo mfukoni. Umeelewa vizuri? Kwa sababu huwezi kuwasachi wapiga kura wote. So ndio imekaa hivyo, ndio maana nimepigia katibu, kwa sababu tunachotakiwa kufuata ni kile ambacho tulikubaliana kwenye kikao cha pamoja cha wagombea wote, tukakubaliana namna ambavyo uchaguzi unatakiwa kwenda. Umeelewa? Sasa mumuulize huyu ambaye ndio msimamizi wa hapa, tatizo ni nini? Mbona kama vitu vinavyoenda ni tofauti na vitu ambavyo tulikubaliana kwenye kikao cha pamoja cha wagombea? Ndio hapa unaona tumekuja hapa. Hatutakubali kuona mtu anaenda kujificha ndani akafukunyue zile kura ambazo alizonazo mfukoni, hatutakubali.
Sawa.
Kwa hivyo hiyo.
Mheshimiwa, habari yako? Mheshimiwa, tulitamani kujua kinachoendelea mahali hapa kwa sababu tumepata malalamiko na tumesikia kwamba utaratibu umeenda tofauti na vile ambavyo makubaliano yalikuwa.
Wewe leta ile turubali huko, leta nini?
Mheshimiwa, inasemekana kwamba zilikubaliwa kwamba kura zipigwe hadharani, lakini kumekuwa na maturubali kwa maana ya kwamba kura inafanyika kwa siri.
Kura ni siri.
Lakini mtu mlikubaliana kwamba anatakiwa aonekane japokuwa kura yake haitaonekana.
Hakuna makubaliano ya kuvunja kanuni.
Kanuni gani ambayo imevunjika mheshimiwa? Tunaomba tuelezee kwa uchache ambao hatujui sana kuhusiana na kanuni. Mheshimiwa, unaweza uka qualify ili tukapata hii taharuki ikaondoka, tujue kidogo nini.